Sifu Yesu tena. Pia mimi sitakuwa na mengi ila nikushukuru kwa ajili ya ibada hii ya wanandoa. Kikweli ni ibada ambayo imekuwa yenye manufaa katika ndoa yangu, ikiwemo mimi mwenyewe, na nimeona mabadiliko mengi tu katika nyumba kwa sababu kupitia ibada hii. Hakika ni ibada ambayo unaweza pengine ukadharau ama ukaipuzilia ama ukajiona umeimarika, lakini kikweli ukisema umesimama, yule mwovu yeye huwa anasimama, yaani anakuandama kila wakati, kila nukta, yeye huwa halali. Tumsifu Yesu. Hivyo ningependa tu kutoa mawaidha katika ama kuhimiza katika mwaka huu unaokuja, wacheni ibada hii tukazidi kuiboresha zaidi kwa kujitolea zaidi na zaidi, maana ni ibada ambayo ina umuhimu. Maana kikweli ikifika mahali ndoa hii ya mwili imekushinda, sioni kama hata ndoa ya wewe na Bwana aliye juu inaweza fika mahali ukaweza kuilinda. Ni kwanza ulinde kile unachokiona, ndio ulinde kile usichokiona. Tumsifu Yesu. Hivyo ningependa tu kufundisha kitu kidogo, na sitatumia tu Biblia bali nitanena. Tumsifu Yesu. Kuna kitu kinaitwa ushirika. Tumsifu Yesu. Ushirika ni kitu muhimu katika ndoa, maana pasipo na ushirika kiukweli itakuwa ni ndoa ambayo ni ndoa ya imejaa kitu kinaitwa binafsi. Tumsifu Yesu. Lakini panapo ushirikiano huwa inakuwa rahisi hata ile ndoa kuwa imara, kwa sababu ushirika ama ushirikiano inakuwa na kitu kinaitwa mawasiliano, makubaliano. Kwa hivyo katika yote, hata katika mipango tu ya binadamu, katika majumbani ambayo unapanga kwa ajili ya maisha ya kesho, inakuwa rahisi Bwana kuyafanikisha kwa sababu ya kitu kinaitwa ushirika. Maana ikifika mahali kubaliana, ukisema tutafute shilingi 10, kwa hivyo mimi kama mzee nitatafuta 7 na wewe utafuta 3. Hapo mnaposhirikiana inakuwa rahisi kupata hiyo 10 na mnaweza kutatua kile ambacho mlikuwa mmekipanga. Tumsifu Yesu. Lakini ikikosekana hiyo kitu inaitwa ushirika, inafika mahali sasa hiyo 10 ni uitafute wewe kama wewe, na utaipata ndio, lakini inaweza ikachukua muda. Baada ya kuwa ungepata kwa siku 2, inakufanya uende maji zingine 3, inakuwa siku 5. Tumsifu Yesu. Na hii kitu inaitwa ushirika ndio imeleta malalamishi, ndoa nyingi zinakuwa na shida. Tumsifu Yesu. Inafika mahali mmoja anaanza kulalamika, oh mimi sifanyi hichi, oh mimi hakuna hichi. Lakini kiukweli kabisa hata maandiko yanasema wawili watatu hawawezi wakatembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Kupatana kunaletwa na kitu kinaitwa ushirika. Mnapokuwa na ushirika na maelewano, mtasema kesho tufunge kwa ajili ya kuombea Bwana akufungulie milango, pengine mzee umekaa na kazi. Na mnaposhikana mkono, mnapoomba, Bwana anasikia maombi yenu na anatenda. Tumsifu Yesu. Inafika mahali watoto mnaona wameanza kuwa na tabia ambazo sizo. Kwa ushirikiano wenu mnashikana mikono na mnaamua kumuomba Bwana, na Bwana kweli anasikia yale maombi na anatenda, kwa sababu ameona mna kitu inaitwa moja, yaani ushirika umekaa ni kitu imara, na hapo itakuwa shetani si rahisi kupata nguvu. Lakini ikifika mahali mmeanza nyinyi wenyewe kutengana, hapo ndipo yule mwovu shetani huwa anapata mwanya kuleta vita pale ndani ya nyumba kati ya wawili na hata watoto. Inafika mahali watoto wamheshimu mzazi huyu na wengine wanamheshimu huyu, kutakuwa na mgawanyiko. Tumsifu Yesu. Hivyo tukapate kuwa na ushirika ulio thabiti, ushirika uliodumu, ulio katika Bwana. Si hayo machache, mbarikiwe.